Mambo vipi mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media, nikukaribisha sana katika kuangazia zile taarifa kwa ukubwa kabisa ambazo zimeweza kuwa ni trending kwenye mitandao ya kijamii. Bio Media tunakuhabarisha habari mbalimbali, michezo, burudani, habari za udaku unaweza kujipatia hapa. Nikukumbushe kusubscribe kama bado, gusa alama kengele alafu tuweze kuhabarishana kipi kimeweza kujiri, kipi kimeweza kutokea. Leo Official Rose D mjengoni, niko na story ambayo msanii Ebitoke amechanganyikiwa, hajatekwa wala hajauawa. Polisi wameweza kuthibitisha amekutwa kwenye fukwe akimbizwa hospitali. Hii ni taarifa ambayo tunayo kuhusiana na lile sakata ambalo pia limeweza kuwa trending kutoka siku ya juzi kuhusiana na Ebitoke kuachia ujumbe katika mitandao yake ya kijamii kwamba ametekwa, ameuliwa, ametupwa kwenye shimo fulani hivi. So polisi bwana wameweza kuripoti kwamba huyu mtu hajatekwa wala nini, lakini jambo ambalo limemkuta ni kwamba amechanganyikiwa. So tuko na taarifa kutoka jeshi la polisi pale mkoani Mtwara ambalo limesema limemkamata Anastasia Xaveri Mahatane mwenye umri wa miaka 27 alimaarufu kama Ebitoke katika fukwe za Msanga Mkuu mjini Mtwara akiwa katika hali ambayo inaonekana kuwa amechanganyikiwa na wala hakuwa ametumbukizwa katika shimo wala kutekwa kama ambavyo yeye mwenyewe aliweza kudai na kueleza kunako mitandao yake ya kijamii, ambapo pia polisi hao wamempeleka Ebitoke katika hospitali ya mkoa wa Mtwara ikiwa ni kwa matibabu zaidi, na jeshi la polisi limeomba ndugu zake basi waweze kufika pale mkoani Mtwara kwa ajili ya kuweza kumchukua. So akiongea Agasti 1, kamanda wa polisi kule mkoani Mtwara Isa Suleiman ameweza kusema kuwa mnamo Julai 30 hivi Anastasia ama huyu Ebitoke huyu ambaye ni msanii wa comedian hapa nchini Tanzania, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, ambaye kwa sasa anaishi katika kata na kijiji cha Msanga Mkuu wilaya ya Mtwara, alichapisha taarifa katika akaunti zake za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kuwa yeye kwa sasa yupo Mtwara na kwamba ametumbukizwa katika shimo huko katika fukwe za Msanga Mkuu, na kwamba wapo watu ambao aliwataja kwa majina kuwa wanataka kumuua. Sasa jeshi la polisi, taarifa yao inasema kwa kuwa jeshi la polisi jukumu lake la msingi ni kulinda raia na mali zao, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara lilianza uchunguzi wa haraka sana ili kujua ukweli wa taarifa iliyotolewa na Anastasia imekaa vipi. Katika uchunguzi wa awali, jeshi la polisi mkoani Mtwara limeweza kubaini kwamba Ebitoke alifika Mtwara tangu Aprili 2025 na kufikia katika hoteli moja iliyopo Msanga Mkuu na kuomba hifadhi kwa watu waliokuwa wanafahamiana naye kabla ya maisha yake kumwendea vibaya huko alikokuwa. So Julai 31, 2025 majira saa 11 hivi jioni, jeshi la polisi mkoani Mtwara lilimkamata sasa Ebitoke huko katika fukwe za Msanga Mkuu akiwa katika hali inayoonekana kuwa amechanganyikiwa na wala hakuwa ametumbukizwa katika shimo wala kutekwa kama ambavyo alikuwa ameeleza katika mitandao yake ya kijamii. Hivyo Ebitoke amefikishwa katika hospitali ya mkoa wa Mtwara kwa ajili ya matibabu, na jeshi la polisi mkoani Mtwara linaomba ndugu zake na jamaa wa Ebitoke waweze kufika huko mkoani Mtwara kwa ajili ya kutoa msaada na kumchukua ndugu yao. So ile taarifa ambayo imeweza kuwa trending na kuhit sana kuna mitandao ya kijamii kwamba Ebitoke aliachilia ujumbe kwa mashabiki zake, ndugu zake, mama yake kwamba yeye ametekwa, haina ukweli wa aina yoyote, lakini badala yake huyu bwana ameweza kukutwa huko katika fukwe mkoani Mtwara akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa, hali ambayo pia imepelekea jeshi la polisi kumpeleka hospitali ili kuweza kupatiwa matibabu. Katika hili mimi sina la ziada, nikuulize tu una lipi la kuzungumza kuhusiana na taarifa hii. Endelea kuachilia maoni kwako hapo and then kama Bio Media basi tutaweza kupitia nayo na kuangalia ulikuwa na lipi la kuzungumza. Official Rose D on the microphone. Together here wakati mwingine yatakayoanza, tuendelee kuhabarishana.